Tunavyoambiwa kwa wakati huo. Mti mwema unapitia vipindi tofauti tofauti. Huwa wakati mwingine unaonekana umepuputisha majani, unaonekana kama uko karibu kufa, lakini kama umeoteshwa kwenye udongo mzuri huwa ufagi. Kipindi cha mvua huwa unachipua tena. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna kipindi cha kuzaa matunda. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukaona kuna vipindi tofauti tofauti. Na mimi narudi kwako na kuambia hivi, kubali kuwa mti mwema. Haleluya. Manake kipindi cha mapito hutakata tamaa, bado utaendelea kusimama na Bwana. Kipindi cha kubarikiwa au kipindi cha kuvushwa, bado utaendelea kumshangilia Bwana. Na baada ya hapo kuna kuzaa matunda. Lazima tuwe na matokeo mazuri. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa naona picha ya mti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nazungumza neno linalohusiana na mti kwa sababu ya ile picha ambayo Yesu alikuwa ananionyesha. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo, kwa mfano ninapoangalia ule mwaradali pale. Saizi ule mwaradali umekuwa mkubwa. Na hata kivuli chake wakati mwingine tunatamani tunapaki magari pale. Kwa sababu umekuwaje? Umekuwa mti mkubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna kipindi ulikuwa umeonekana kunyauka. Hata wewe wakati mwingine unapitia vipindi vya kunyauka. Nataka nikutie moyo kwamba hakuna kukata tamaa. Haleluya. Haleluya. Ni kusonga mbele katika Bwana. Haleluya. Basi tuangalie Mathayo 7:17 na 18. Alafu na mwingine ataangalia, lakini naomba Biblia zote mbili zisomwe. Haleluya. Mathayo 7:17 na 18. Naomba mmoja James aanze, alafu atasoma pia mwingine. Naomba tuwe haraka kidogo.
Nasoma Mathayo 7 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Kumbe tabia ya mti mwema huzaa matunda mazuri,
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Ndio maana nimesema ukubali kuwa mti mwema.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya,
Mti mwema wowote hauwezi kuzaa matunda mabaya,
wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri.
wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Naomba usome pale.
Nitasoma Mathayo 7 mstari wa 17. Basi mti mzuri huzaa matunda mazuri,
Anasema basi mti mzuri huzaa matunda mazuri,
mti mbaya huzaa matunda mabaya.
mti mbaya wowote huzaa matunda mabaya,
Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya,
na mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya,
wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri.
wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nimetangulia kusema chagua kuwa mti mwema. Haleluya. Naomba turudi pale kwenye Luka 6:43 na 45.
6:43 hadi 45. Mti mzuri hauzai matunda mabaya, wala mti mbaya hauzai matunda mazuri.
Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri.
Nitaendelea mstari wa 44. Watu hutambua mti kutokana na matunda yake.
Anasema watu au mtu yeyote hutambua mti kutokana na matunda yake.
Ni wazi kwamba watu hawachumi tini katika michongoma,
Ni wazi, ni ukweli kwamba watu hawachumagi tini katika mchongoma, Wala wachumi mzabibu katika mbigili. Ndio hapo sasa. Bwana asifiwe sana. Mtu mwema yeyote hutoa yaliyo mema kutoka katika hazina njema ya moyo wake, na mtu mbaya hutoa yaliyo mabaya kutoka katika hazina mbaya iliyo katika moyo wake. Kwa maana mtu huongea kutokana na yale yaliyojaa moyoni mwake. Haleluya. Kubali kuwa mti mwema. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona huo mti ni nani? Ni mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa, ili mimi nitoe yaliyo mema, niwe na matokeo mazuri katika jamii, ni lazima niwe na maneno ya Mungu ndani yangu. Haleluya. Maneno ya Mungu ni kama mbegu iliyo njema kwenye maisha ya muamini. Na unapoyapokea yale maneno ukaamua kuyaishi, ndipo atakaposababisha wewe uwe na hazina iliyo njema. Akiba yako haiwezi kupokea kitu kingine zaidi ya kile ambacho unakipokea kwa Mungu au kwa shetani. Kwa hiyo ukipokea maneno ya adui, tayari hazina ya moyo wako itajaa hayo, na matokeo yake utaanza kuyazungumza hayo. Lakini ukipokea kutoka kwa Mungu aliye hai na neno lake ni mbegu njema, ukapokea hiyo mbegu njema, ukachagua kuishi hiyo na kuizungumza, utakuwa na matokeo mazuri. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio tofauti ya hii miti miwili. Mti unaozaa matunda mema na mti unaozaa matunda mabaya. Hiyo ni tofauti. Haleluya. Inategemea wewe ulipokea asili ya nani. Kama ulipokea asili ya Mungu ndani yako, umepokea maneno ya Mungu ndani yako, yale maneno yanakuwa akiba. Na kama akiwa akiba, yataanza kufanya kazi yanapohitajika. Lakini kama ndani ya moyo wako hukupokea neno la Mungu, kupokea kweli ya Mungu, yamkini umekutana na uongo fulani wa shetani unaofanana na kweli ya Mungu kaupokea, katika hii hazina yatakayotoka ni hayo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kubali kuwa mti mwema. Bwana atusaidie sana. Kubali kuwa mti mwema. Haleluya. Kwa hiyo kuzaa mazuri au kuwa na matokeo mazuri inategemea kwamba ni aina gani ya mbegu iliyopandwa ndani yako. Manake kama neno la Mungu limepandwa ndani yako, kinachotokea hapo ni sauti ya ushindi itasikika kwako. Hata wakati yanapotokea majaribu, hutalia kama wengine. Haleluya. Tumesikia ushuhuda wa mwalimu hapo. Wakati wa kujaribiwa aliendelea kusimama. Niwaambie kitu, ukweli hajawahi kulalamikaga. Mungu atusaidie. Haleluya. Halalamiki kwa sababu ya akiba alionayo. Leo tunaposikia vilio kwenye familia, tunaposikia vilio kwenye ndoa zetu, tunaposikia vilio kwenye jamii, ni kwa sababu ya hazina zilizo ndani yetu zinaamua sisi ni wakina nani. Haleluya. Kama hazina yako umejaza vizuri, maneno ya Mungu yamejaa ndani yako, lazima yabubujike uzima. Uzima utatoka ndani yako, maana maandiko yanasema kwenye Yohana, ndani yenu itatoka mito ya maji. Na kwenye mito ya maji, najua ndege huwa wanapenda, watakuja, watakunywa yale maji. Penye mito ya maji, ukiotesha miche huwa inaota. Penye miche ya maji, kwenye mto wa maji, kila chenye uhai kinataka kukimbilia hapo. Na Mungu alikusudia wewe uwe mto wa maji yaliyo hai, ili wengi waje wanywe kwako. Haleluya. Chagua au kubali kuwa mti mwema. Bwana asifiwe sana. Leo hii huu mwaradali, kwa sababu una matunda, Ndege huwa wanakuja wanajisogezaga hapo, wanakuja wanakaa wanakula. Na sisi wengine tunajisogeza hapo, maana tunataka kivuli. Kwa maana hiyo basi, huu mti mwema lazima unakuwa na mvuto. Haleluya, haleluya. Kuna wakati watu watakuja kutafuta ile hazina iliyo ndani yako. Kuna wakati waliokata tamaa watakuja kutafuta neno la Kristo kutoka kwako. Mwambie mwenzako, kubali kuwa mti mwema. Haleluya. Ili kwamba wanapokukimbilia waweze kupokea kilicho chema kutoka kwako. Tumesikia kwamba mti mwema huzaa matunda mema, mti mwovu huzaa matunda mabaya. Haleluya. Ili kwamba wanapokuja, wanapokukimbilia, maana wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Wewe ndiye Mungu amekuamini, ameweka ufalme ndani yako, na kwa kuwa ameweka ufalme ndani yako, Mungu ana wako watu ambao wataufuata huo. Haleluya. Ndio maana unatakiwa ndani yako ukubali kuwa na hazina, uhakikishe maneno ya Kristo yanajaa kwa wingi ndani yako, ili wakati wa ukame uweze kuendelea mbele, wakati wa mvua uweze kuendelea mbele, usiwe ni mtu wa kugeuka geuka. Haleluya. Haleluya. Kubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali wewe mwenyewe. Haijalishi kwamba unapitia uko sehemu gani. Ngoja niwaambie kitu. Kuna kipindi niliwahi kuajiriwa mahali, na kwenye lile shirika kulikuwa na changamoto. Nikiwa binti kulikuwa na changamoto. Niliwekwa kwenye ofisi nzuri tu kabisa, nikiwa nafanya kazi pale Machine Tools. Wakati huo wakaanza mabosi walikuwa na tabia ya kurubuni rubuni wasichana. Hasa unapokuja mgeni ndio umeajiriwa hapo, wanaanza kukudanganya. Unajua anaanza kukujazia maneno mabaya ya kutaka yani kwamba akuchafue tu maisha yako. Kwamba wewe unajua hapa kiwandani ukitaka kukaa vizuri lazima hivi na lazima uzini, lazima ufanye nini. Sikiliza mtu wa Mungu, kwa kuwa nilikuwa na hazina njema, niliamua kusimama nikawaambia hivi, Mungu aliyenileta hapa nitaendelea kumheshimu. Kama mnachagua kunifukuza kazi, mnifukuze, lakini sitamwacha Yesu. Haleluya. Sitamwacha Yesu kwa sababu ya kitu chochote. Sitamwacha Yesu kwa sababu ya ajira. Sitamwacha Yesu kwa sababu ya kupungukiwa. Maanake mimi ni mti uliokubali kupandwa kwa Yesu. Haleluya. Sitakubali. Haleluya. Dunia imekosa matumaini. Maanake wewe ndio wakupeleka matumaini kwa wasiokuwa na matumaini. Vijana hawana majibu yao. Wewe una majibu kwa kijana asiyemuelewa Yesu, asiyempata Yesu. Una majibu kwa ajili yake, lakini ni mpaka umekubali kuwa mti mwema. Haleluya. Ukikubali kuwa mti mwema, unafanyika kuwa jibu kwa vijana wengine. Unapokutana na vijana waliokata tamaa, unawaambia hata sasa Mungu anaweza kufanya. Yeye ni kimbilio letu na nguvu. Yeye ni msaada wetu wa karibu. Kila kwa dunia inahitaji kutiwa moyo. Bwana asifiwe sana. Hata watu wengine nimekuja kujifunza kitu. Unapoona vijana wanavutavuta bangi. Nilikuwa na mchungaji mmoja rafiki yetu tulisoma naye chuoni, akawa anasema nikiwa chuoni, yani chuo kikuu, kwa alisoma uchumi, lakini anasema akiwa chuo cha Biblia sasa. Nakwambia nilikuwa navuta bangi. Bangi ilikuwa inanifanya nijisikie kama nina raha. Lakini laiti vijana wengi wangejua furaha ya kweli inatoka kwa Yesu, angekuja kwa Yesu. Akasema ningelielewa haya yote, ningekaa kwa Yesu vizuri. Kuna wengine wanalewalewa tu, sio kwa sababu wanataka kulewa. Mwingine anasema nikilewa nasahau shida. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wewe ukikubali kuwa mti ulio mwema, utasababisha wale wanaolewalewa kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu wamekutana na mambo ya kuwaumiza, wairudie njia ya uzima. Haleluya.
Wewe ndio utakayesababisha. Lakini ni ajali mbaya sana ya kwamba unajikuta wewe na wewe sasa, kwa sababu ni wa vipindi, unajikuta tayari unawayawaya. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hazina yako ambayo ni moyo wako hukuweka chochote. Mungu atusaidie sana. Ukiwa mtupu huna jibu kwa aliyekata tamaa, huna jibu kwa aliyechoka. Lakini ukiwa ndani yako umejazwa maneno ya Mungu, una ufahamu wa kutosha wa kiungu, lazima uwe mti unaozaa matunda. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tabia ya mti mwema uko hivi: wakati wa kukatishwa tamaa, wakati mambo magumu yanapokuja, unaona kumbe akiba yangu ina neno. Bwana asifiwe sana. Nakuja nayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Haleluya. Kama nina hiyo akiba, nitasimama na kukabili lile jambo ninaloliona mbele yangu. Haleluya. Lakini kama hazina yako haina kitu, unaanza kuserereka na kuanza kuhangaika. Lakini kama hazina yako imejaa, utasema hata hapa ninaye Bwana wa majeshi atanisaidia. Haleluya. Hutajuta katika udhaifu, utasema mimi nina nguvu. Huyo ndio mtu ambaye hazina yake imejaa. Haleluya. Kwenye Mhubiri 3:10 anasema yeye aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Huyo anayesema nina nguvu ni yule ambaye hazina yake imejaa mbegu njema. Haleluya. Lakini kama hii hazina haina kitu, utajikuta unapepesuka. Wengine unapepesuka, unapepesuka nao. Lakini kama hazina yako ina kitu, utazungumza maneno makuu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikawa naangalia mfano wa Stefano. Tunaona Stefano alisimama na Injili mpaka mwisho. Na hata vita ilipoinuka mbele yake aliendelea kusimama, na hata akaomba msamaha kwa wale waliokuwa wanampiga mawe, kwa sababu alijua hawajui watendalo. Ni kwa sababu ya hazina aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hazina yako haina kitu, wakati jaribu dogo tu limekuja, tayari unaanza kuhangaika hangaika, unaanza kutafuta ubaya, unaanza kutafuta mambo mbalimbali. Kwa sababu gani? Hazina yako haina kitu. Mwambie mwenzako, hakikisha hazina yako imejaa. Hakikisha hazina yako imejaa. Haleluya. Ili wakati wa kujaribiwa uweze kuwa na neno au kweli ya kusimamia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tunaona pia mfano wa mtu mwingine wa Daniel, hazina yake ilikuwa imejaa. Kwa hiyo wakati wa kujaribiwa hakuhangaika. Danieli aliendelea kusimama na Mungu wake, wala haikumsumbua. Aliendelea kusimama akijua ya kwamba huyu niliye naye ameshanishindia. Haleluya. Kwa imani mimi naonaga vitu vyote nimeshashindiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nina hakika kwamba nina uhakika wa ushindi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Danieli hakupepesuka. Hebu angalia kwenye kitabu cha Danieli 5:14. Soma pale tafadhali.
Soma Danieli 5 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, nimesikia habari zako.
Huyu ni mfalme anasema, Bwana asifiwe sana. Baada ya kuona roho njema ndani ya Danieli. Huyu Danieli alikuwa ni mti ulio mwema na ndani yake palikuwa na hazina. Wakati alipojaribiwa na kila kitu hakulalamika. Kwa hiyo sikia maneno ya mfalme. Bwana asifiwe sana.
Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako.
Mfalme anasema nimesikia habari zako ya kuwa roho wa Mungu yuko ndani yako. Amesikia. Je, watu wanasikia nini kukuhusu wewe? Wanasikiaga kwamba roho wa Mungu anakaa ndani yako? Wanasikia nini kuhusu wewe kijana au binti? Wanasikia roho wa Mungu anakaa ndani yako?
Na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako.
Akasema na ya kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Haya ni maneno ya mfalme. Haleluya. Sasa je, wewe watu wanaweza kuona hiyo nuru na hekima na ufahamu kutoka kwako? Haleluya. Mwambie mwenzako inawezekana. Inawezekana. Maana ninachagua kukuwa mti ulio mwema. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninakubali leo kuwa mti mwema ili kwamba hiyo hazina iliyo njema ianze kutoa mambo mazuri ya kiungu. Haleluya. Haleluya. Unapokubali kuwa mti mwema, watu wataulizia habari zako. Sikatai kwamba fitina inaweza ikawepo, maana Yesu alishawekaga tahadhari. Hata wajapowasingizia kuwa watenda mabaya, wautazamapo mwenendo wenu wamtukuze Bwana. Haleluya. Unajua watu wakisema, unaweza kuwa unasifiwa mahali, yani kusifiwa si Mungu anasifiwa jamani. Unaweza kusema jamani, lakini kama ni wokovu, mtu fulani ameokoka, akainuka mtu mchawi alijaribu kukuloga akashindwa, akasema muokovu gani? Kwanza huyo ni mchawi. Ujaposenewa mabaya usiogope, wewe songa mbele. Haleluya. Hata wakati Danieli sifa zake zimeelezwa na mfalme, ukiangalia kwenye huo mlango wa 6, hatutasoma hapo, utagundua fitina ziliinuka, wivu uliinuka, lakini Danieli hakuhangaika, aliendelea kusimama na Mungu wake. Haleluya. Kwani Danieli aliachaga kuomba? Aliendelea kuomba kwa sababu alikuwa na hazina njema iliyo ndani yake. Aliendelea kusimama upande wa Mungu. Hata kama jaribu litainuka, wewe endelea kusimama upande wa Bwana. Wamekusema mabaya, endelea kusimama upande wa Bwana. Wamezungumza chochote, simama upande wa Bwana, maana umechagua kuwa mti mwema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mti mwema hauyumbishwagi kipindi chochote. Utaendelea kusimama tu. Utasimama hapo hapo, kipindi cha mvua utaukuta, utachanua tena na kuzaa matunda. Kwa hiyo hali yoyote unayopitia hata sasa, kwa kuwa umechagua kuwa mtu ulio mwema, nataka nikutie moyo kwamba vipindi vya masika vinakuja. Haleluya. Na vikija vitakukuta bado umesimama na utaendelea kuchanua. Haleluya. Haleluya. Shika maagizo ya Mungu. Kuwa muombaji. Haleluya. Danieli pamoja na kuijua kweli ya Mungu alikuwa anaomba. Jitoe kwa kazi ya Mungu kikamilifu. Haleluya. Jitoe hapo. Sema mimi hapa nasimama kwa ajili ya Mungu tu. Fanya kwa uaminifu mbele za Mungu, kana kwamba najitoa kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya mtu. Na ukisimama namna hiyo, utauona mkono wa Mungu ukiwa juu yako. Haleluya. Kubali kuwa mti mwema. Popote, ukiwa kazini kwako, ukiwa kwenye eneo lako, ukiwa kazini, popote unapokaa, fanya kwa uaminifu. Nimewahi kuajiriwa maeneo mbalimbali. Sikufanya mambo mazuri kwa sababu bosi alikuwa ananitazama. Bosi alikuwa ananipa wakati utajitahidi, naomba unaweza kufika saa fulani kazini, namwambia ndio. Nataka nikuambie hivi, kama kazi ni saa 1:30, mimi saa 1 nimeshafika pale, nimeanza kuomba. Haleluya. Kwa sababu nafanya kwa ajili ya Mungu. Mungu alitaka niwepo hapo kwa wakati huo. Kwa hiyo lazima nifike kwa wakati na nianze kuomba. Kama ni chochote unachokifanya, fanya kwa ajili ya Mungu aonaye sirini, naye atakujaza. Haleluya. Lakini ukianza kukakaa, yani ngoja tu niende kanisani ili kwa sababu wasiponiona mchungaji atanipigia simu. Hata tu niende kanisani. Usije kwa sababu mchungaji anakutazama. Uje kwa sababu aonaye sirini ndio amekualika kwamba usiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Haleluya. So usiseme kwamba nisipoenda nitaelewekaje. Unakuja kwa sababu waliopandwa katika nyumba ya Bwana ndio huo wanastawi.
Haleluya. Hakuna aliyepandwa kwenye nyumba ya Bwana akakubali kuota akawa dhaifu. Lazima awe ni mwenye nguvu. Haleluya. Lazima awe ni mwenye nguvu, kwa sababu unapokuja hazina yako inajazwa. Unapohudhuria vipindi hazina yako inajazwa. Lakini wakati ambapo hudhurii ndio utajikuta unakuwa kama Mkristo wa kifafa, umegeuka kushoto kulia. Lakini Mungu anataka ukubali kupandwa kwenye nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kubali uwe mti mwema, ufanye kila jambo sawasawa, nenda katika njia iliyo sahihi. Haleluya. Unajua mwanamke mwema nyumbani huwa hafanyi vitu ili mme ampende tu, anafanya kwa sababu ni wajibu wake. Haleluya. Anafanya kila kitu kwa usahihi kwa sababu ni wajibu wake, sio kwa sababu eti nisipofanya nitapigwa. Anafanya kwa sababu ni wajibu. Hali kadhalika unapojitoa kwa Mungu kikamilifu, utaziona baraka za Mungu kwako. Haleluya. Ufikiri kwa habari ya Daniel. Hakufikiria kwamba nani anayeniona au huyu mwingine asionekani, lakini aliamua kusimama upande wa Mungu mpaka mwisho, na hata ufitina ilipokuja akatupa kwenye shimo, kwenye pango la simba, na Bwana alifunga makanyo ya simba, hayakumzuri Danieli. Haleluya. Kwa hiyo unapotenda sawasawa kama kwa Bwana, nataka nikwambie hivi, unaweza rafiki asikutie moyo, anaweza mume asikutie moyo, mke asikutie moyo, lakini aonaye sirini atakusaidia. Haleluya. Wako watu nyuma yako. Mwambie mwenzako wako watu nyuma yangu wanaongoja matunda, wanaongoja kuchuma hayo matunda kwako. Hata kama wewe sio mwaminifu kwenye kazi unayofanya, kama wewe sio mwaminifu nyumbani kwako, unafanya mambo ya siri kwa sababu wengine hawakuoni, lakini yuko aonaye sirini, ambaye macho yake yanaona kila mahali. Rafiki anaweza asikuone, mchungaji anaweza asikuone, lakini yuko aonaye sirini. Haleluya. Mti mwema huwa unachanua maua tu kwa wakati unaostahili. Utafanya tu mambo mazuri kila wakati kwa kuwa ndivyo ulivyopandwa. Haleluya. Haleluya. Utakubali kuwa mtu wa kwa nia mbili. Utakubali kuwa mtu leo nikikaa hapa. Unajua kuna wakati Petro alimkemeaga mwanafunzi mmoja kwa sababu ya unafiki. Utakubali nikikaa hapa, oh ndio Bwana ndio. Lakini ukikaa huku pembeni unazaa michongoma. Unapaswa kukaa sawa sawa kila wakati, matunda mazuri, mizabibu ionekane kwako. Haleluya. Katika kazi utategea kazi unayofanya. Katika masomo utasoma kwa bidii, maana maandiko yametuwekea kwamba katika mambo yote tujipatie sifa iliyo njema. Haleluya. Utafanya mambo yote sawa sawa. Mungu atusaidie. Kubali kuwa mti mwema. Haleluya. Chagua wewe mwenyewe kuwa mti mwema. Jitiishe kwake. Fanya kila kitu kwake. Wewe unayetafuta furaha ya Mungu, kubali kujitoa kwake kwa asilimia zote. Haleluya. Utaona furaha ya ajabu. Wakati mwingine, ngoja nikuambie kitu. Wakati ndio nimemkiri Yesu, nilikuwa nafikiri nikiwaona watu wanafurahi, wanarukaruka, nilikuwa nafikiri wanaigiza. Sikuwa nimeona hiyo furaha. Lakini nilipoamua kubadilika kweli, nikakaa kweli, nikatembea na nguvu zake, nilijikuta kila wakati nina furaha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilijikuta nikiwa mtu mwenye furaha. Kwa hali kama hiyo, amua kukaa kwake. Chagua kuwa mti mwema. Haleluya. Ni swala la wewe kukubali kwamba zamani Bwana, nilikuwa natoaga matunda, mara natoa kuna mchongoma, mara sasa nimechagua kuwa mti mwema, nizae matunda mazuri. Simama tumwabudu Mungu. Lawi, tupe wimbo wa kuabudu.
Usikubali wakati wowote kuwa kwenye nyumba ya Bwana bila matokeo, kuwa na matokeo mazuri. Kubali wewe mwenyewe kuwa mti. Maana picha ya mti niliyokuwa nauona ilikuwa inaonekana ni njema. Lakini nataka nikuambie mwana wa Mungu, ukikubali kuwa mti mwema, utakuwa na matokeo mazuri na makubwa. Utakuwa ni mtu mwenye furaha, utakuwa mtu wa manunguniko, utakuwa ni mtu unaona ushindi kila wakati. Sauti ya kicheko itasikika kwako hata wakati unapopitia mambo magumu, bado Baba ataendelea kuwa upande wako.
Amani haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki.
Na unapokubali kuwa mti mwema, hata vita inapoinuka mbele yako, Bwana atakomesha hiyo vita.
Wewe ni haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe haubadiliki, haubadiliki. Kweli wewe haubadiliki,
Na kwa kuwa tabia ya mti mwema huzaa matunda yaliyo mema, utazaa matunda yaliyo mema kwenye mtaa wako, utazaa matunda yaliyo mema kwenye maeneo unakofanya kazi, utazaa matunda yaliyo mema kila eneo na hata kwenye familia yako.
tangu zamani haubadiliki. Kweli wewe haubadiliki. Kweli wewe ni Mungu unayeninyunyizia, kweli tangu zamani haubadiliki. Baba, tangu zamani kweli Bwana wewe, kweli wewe ni Mungu
Unajua mti mwema hata wakati wa dhoruba, dhoruba huwa inapita, unaacha ule mti bado umeendelea kusimama. Kwa hiyo ukiwa ukikubali kuwa mti mwema, hata wakati wa kujaribiwa hutayumbishwa, utaendelea kusimama imara.
haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Baba, tangu zamani kweli Bwana, Baba, tangu zamani Baba haubadiliki. Kweli wewe, kweli wewe ni Mungu, kweli wewe ni Mungu katika majira yote Baba, tangu zamani haubadiliki. Kweli tangu zamani haubadiliki Bwana, hakika Baba wewe, Bwana wewe, Baba wewe,
Na unapochagua kuwa mti mwema, utakuwa sababu ya familia yako kukutamani, hata kutamani wokovu ulio nao.
kweli wewe tangu zamani.
Ukichagua kuwa mti mwema, utakuwa sababu ya wengi kutamani ule wokovu ulio nao.